الله وحده لا شريك له، شهادة تهدي إلى الطريق الأقوم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المخصوص بجوامع الكلم. يا رب صل وسلم على النبي وآله عدد الخلائق حصرها لا تحسب. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu jalla dhikru na kumtakia rahma Nabii Muhammadin, kwanza kabisa kama ilivyoarifishwa kwamba tunatambua uwepo wa viongozi wetu wakubwa wa heshima ambao tuko nao hapa, kila moja kwa nafasi yake, kuanzia Sheikh wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu atuhifadhie inshallah. Lakini pia kama ilivyoarifishwa kwamba tunao ulama mbalimbali, kila moja kwa nafasi yake. Kwa kweli mimi binafsi, kutokana na wakubwa zangu kivyovyote waliokaa hapa mbele yetu, sisi kama wanafunzi ni haki yetu, ilitakiwa tusikilize, tuwe wasikivu, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza. Na ukizingatia maneno ya al-Imam al-Mawardi, anayo maneno yake akisema, alaikum bil mashayikh fa innahum ashjarul waqar, kwamba kaeni na watu wazima kwa sababu wao ni miti ambayo imetulizana. Sasa ukitizama ulama walioko hapa, kwanza wamesomesha sana kuliko sisi wengine, na ukitizama sisi wengine wanatusomesha. Lakini cha kuzingatia tu ni kwamba binafsi nimesimama hapa Sheikh Ibrahim ili kupata baraka zao. Basi hilo ndo kubwa. Kikao hiki kinajieleza, ni kikao cha kumtakia rahma Nabii Muhammadin, lakini ni kikao ambacho ndani yake kuna ilmu. Tukiadhimisha ilmu, tukimwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtaja Mola wetu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, mimi nitaeleza maneno machache sana, haswa kwa wale wenzangu ambao tunahangaika na suala la ilmu. Kwanza, tuweni sana na bidii ya ilmu, tusomeni sana kwa uchungu, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe fahamu za kuelewa kile tunachosomeshwa, kwa sababu ukitizama ulimwengu wa leo kuna matatizo mengi sana ambayo yametuzunguka yakiturudisha nyuma katika ilmu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtume wetu Muhammadin anayo maelekezo aliyotueleza akisema kwamba kunu ulamaa salihin fa in lam takunu ulamaa salihin fajalisul ulama wasma'u ilman yadullukum ala alhuda wa yaruddukum 'anir rada.
Hayo ni maelekezo ya Mtume Muhammadin kwamba iweni wanawachuoni wema, na tunaelewa kwamba kunu asili yake wapi. Ikiwa hivyo ndivyo Mtume akitufungulia maneno haya kwa amri, basi na sisi atakiwa tupambike na hiyo amri iliyosemwa na mtume wetu Muhammadin, iweni wanawachuoni wema. Fa in lam takunu ulamaa salihin, kama hamkuwa ni wanawachuoni, fajalisul ulama, kaeni na wanachuoni. Sasa kila moja ni wajibu wake kujaza nafasi iliyoachwa wazi, kwamba jichunguze wewe haswa, muda wako unaumalizia wapi? Muda wako unaumalizia katika ilmu au unaumalizia wapi? Utajaza nafasi iliyoachwa wazi, sababu hilo ni la kwako mwenyewe. Fajalisul ulama, kaeni na wanawachuoni. Wasma'u ilman, nasikilizeni ilmu. Yadullukum ala alhuda, ilmu itakayokuonyesheni uongofu. Wayaruddukum anir rada, na ilmu ambayo itakuwekeni mbali na mambo ambayo si mazuri. Ikiwa hivyo ndivyo ulama wetu wema wakafasiri maneno kwa kusema, man ahabba alilma ahatat bihi fadailuhu, yule atakayependa ilmu basi yote mazuri yatokanayo na ilmu yatamzunguka mtu huyo. Tumswalieni Nabii Muhammad. Yote mazuri yatokanayo na ilmu, ikiwa utaipenda basi yatakuzunguka, utapata kila zuri litokanalo na ilmu ikiwa wewe ni mtu wa ilmu. Na kwa kuwa hapa wengi tulioko hapa ni wanafunzi ambao tunasoma, basi ni wajibu fikra zetu na juhudi zetu tukazielekeza katika ilmu. Nimalize kwa kusema kwamba siku moja aliulizwa mwanazuoni mmoja akiitwa Jumhuzur, akiitwa maneno haya, aliulizwa siku moja, malakum la tuatibuna aljuhal, nyinyi mashekhe kwa nini hamuwalaumu wajinga? Mbona wajinga mitaani wanazidi kuwa wengi, alafu nyinyi mashekhe hatuoni juhudi zozote mnazochukua za kuwalaumu hao wajinga na kuwaswaga kuwapeleka katika ilmu waende wakasome. Kwa nini hamfanyi hivyo? Shekhe yule akasema, inna la nukallifu al-umya ayabsiru, sisi mashekhe hatuna uwezo wa kuwalazimisha vipofu waone. Kwamba ukaita kundi la vipofu alafu ukawaambia tizameni huu mlango mmeuona, wataonaje sasa? Kwa ni kuonyesha kwamba jamii ya walio wengi hawajui thamani ya ilmu. Kisha akamaliza kwa kusema inna la nukallifu summa ay yasma'u, sisi hatuna uwezo wa kuwalazimisha viziwi wasikie. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.